Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Wapendwa taifa la Mungu, tunaendelea kumuomba Mama Maria katika mwezi huu aendelee kutuombea neema zitakazozidi kutuongoza kujifunza na kuelewa vema maisha yetu kila tunapoyatafakari maandiko haya matakatifu. Kumbe basi nipende kuwakaribisha tuendelee na tafakari yetu ya Jumatano katika juma la 27 la mwaka B wa Kanisa. Tutasikiliza tafakari yetu kutoka katika somo la Injili takatifu kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Luka. Luka sura ya 11 aya ya kwanza hadi ya 4. Yesu alipokuwa mahali fulani akiomba, alipokwisha, mmoja katika wanafunzi wake alimwambia, Bwana, tufundishe sisi kusali kama vile Yohana alivyotufundisha wanafunzi wake. Akawaambia, msalipo semeni: Baba, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utupe siku kwa siku riziki yetu, utusamehe dhambi zetu, kwa kuwa sisi nasi tunamsamehe kila tumwiaye, na usitutie majaribuni. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Wapendwa taifa la Mungu, tumeyasikia maandiko matakatifu, mitume wakimuomba Bwana wetu Yesu Kristo afundishe kusali, naye anawafundisha sala hiyo ya Baba yetu. Tumesikia katika hiyo Injili Bwana wetu Yesu Kristo alivyowafundisha kusali. Tunajua nini maana ya sala, kwamba sala ni kuongea pamoja na Mungu. Mtakatifu Teresa wa Kalkuta anasema sala ni kuunganika pamoja na Mungu. Kumbe wapendwa, sala si jambo la kutamka tu na kukimbia. Si swala la kutamka tu na kuishia kumaliza kwamba nimesali, alafu unaridhika eti umesali, eti umezungumuza na Mungu. Ndio maana badala ya kusali tunajikuta walio wengi tunaishia katika kupiga makelele tu. Na ukikutukuta tunasali saa nyingine tunashindana kama vile tuko kwenye mashindano ya nani awe wa kwanza kumaliza sala. Unasali kama cherehani, unakimbizana na wengine, unashindana na wengine. Wapendwa, kwa kutumia sala ya Baba yetu, Kristo anatufundisha maana nzuri ya kusali ambayo inaendana na maisha yetu ya kila siku, kwamba hata maisha unayoyaishi ni sala. Kwanza, kumjua Mungu ni nani. Mungu kwamba ni Baba yetu aliye mbinguni, ambaye Baba yetu aliye mbinguni, na yeye ni Mungu ambaye ametuumba sisi kwa sura na mfano wake. Kumbe Mungu tayari, unapomjua Mungu Baba wa mbinguni, umemjua na mwenzako ambaye ameumbwa kwa sura na mfano wa huyo Mungu. Unajifanya mtu wa sala, tunajifanya kuwa watu wa sala wakati hatuwaheshimu wenzetu, hatuwaheshimu wakubwa zetu, hatuwaheshimu wazazi wetu. Hivyo sala zetu haziwezi kusikiwa kwa sababu bado hatujamtambua Mungu Baba ni nani kupitia kwa wenzetu. Juzi nilikutana na mtu mmoja ambaye alikuja na kupiga magoti ili nimkomonishe. Nilipomwambia simama ili niweze kukomonisha, na yeye alinidharau, akaamua aondoke bila kukomunika. Nilimtamkia hivi wakati anaondoka, nikasema huna heshima hata mbele ya Kristo, na hivyo kujiita mtu wa sala au mwana maombi haikufai chochote, kwa sababu umekosa heshima, umeshindwa kumtambua Mungu. Sala sio kujionyesha, sala sio kutamka maneno tu. Umjue Mungu, umpende na umuheshimu. Uwe na heshima kwa Mungu kupitia kwa mwenzako, kupitia kwenye mazingira yako, mazingira ya ndugu yako, mazingira ya ndugu na jamaa na wakubwa zako pia, na kuwa tayari kuwa msikivu kwa yale unayoambiwa. Lakini usipokuwa katika mazingira hayo, sala zako zote zinakuwa bure. Ndio maana sala ya Baba yetu inatufundisha mazingira yote ya sala tunayopaswa kuishi. Jina lako litukuzwe. Ni namna gani tunavyompa Mungu sifa katika maisha yetu? Badala ya kumtukuza Mungu, tunajitukuza wenyewe. Watu tunapenda tusifiwe, Watu tunapendwa tupewe heshima, watu tunapendwa tuthaminiwe kuliko Mungu mwenyewe, tuthaminiwe kuliko hata na wenzetu. Tumtambue Mungu katika kila kitu ambacho tunakipata, maisha yetu tunayokuwa nayo na hatua ambayo tunayokuwa nayo katika maisha yetu. Zote hizo tunapozitambua kwamba zinatoka kwa Mungu, bila kujisifu sisi wenyewe, tunalitukuza jina la Mungu. Si kutamka tu kwamba jina lako litukuzwe, hapana. Unamtukuzaje Mungu na itukuzaje jina la Mungu katika maisha yako na katika yale anayokujalia. Ufalme wako uje. Unapotamka ufalme wako uje, unamaanisha nini? Maisha yako, kila mtu ni mfalme hapa duniani. Una mazingira ambayo yanakupa ufalme, una mazingira ambayo ni mazuri, mazingira ambayo ni ya maisha ya mazuri. Unayatumiaje mazingira hayo kusambaza huo ufalme kwa mwenzako? Mwenye shida afurahie hata mali ulizo nazo, mwenye huzuni afurahie hata furaha ulio nayo. Unasambazaje yale ulio nayo? Unayashirikishaje wenzako ili na wenyewe waweze kufurahi pamoja nawe? Hapo ndo utasema niko na sali Baba yetu, ufalme wa Mungu uje. Utakujaje? Utauonaje kama wewe hauko tayari kusambaza kutokana na maisha yako ulionayo? Utupe siku kwa siku riziki yetu. Mkate wetu wa kila siku ni upi? Mkate wetu wa kila siku, riziki yetu ya kila siku ni uhai, ni uhai. Je, kwanza unawajalia watu wenzako uhai huo ulio nao wewe? Unashirikishaje wenzako uhai huo? Naposema uhai, tuseme wealth ya maisha, mazingira yako ya uhai ulio nayo, unafanyaje? Unaweka juhudi gani ili na wenzako waweze kuwa na uhai? Unapokuwa katika biashara yako, unamthaminije na mwenzako? Au ni survivor of the fittest? Kwamba huyu kama una nguvu basi uishi, kama hauna nguvu kufa. Unatafuta riziki kwa kujiridhisha tu wewe mwenyewe, humtambui mwenzako. Lakini unapokuwa unatafuta riziki aidha katika biashara au katika maisha yako au katika uongozi, ukimthamini mwenzako, tayari unasali Baba yetu kwamba nipe riziki kama ya mkate wangu wa kila siku, kwa sababu ninamjali mwenzangu. Unayathamini yale yaletayo uhai, mfano kama mazingira. Watu tunaharibu mazingira, watu tunachoma mazingira ovyo, tunaharibu mambo ambayo tunasababisha mambo ambayo yatakuja kuleta madhara kwa wenzetu. Hapo tunaharibu sala. Unapomlinda mwenzako, unapolinda uhai wa mwenzako, unasali Baba yetu. Utusamee dhambi zetu. Wapendwa, hiki ndicho kipimo cha kusamehewa. Dunia hii imejaa majanga tu, chuki, uhasama, watu hatupendani, watu hatusameheani, tuna vinyongo, tunatunza vinyongo, alafu wakati wa kusali tunapaza sauti kama ndege. Usitafute kusamehewa na Mungu kama hauko tayari, hauko katika mazingira ya kuwasamehe wenzako. Pia Bwana wetu Yesu Kristo anasema usitutie majaribuni. Kristo anatukumbusha uwepo wa shetani katika maisha yetu. Kila mazingira unayokuwemo ni nafasi nzuri ya shetani kukuangusha katika dhambi. Tunahitaji msaada wa Mungu ili atusaidie kumuona katika kila kitu tunachokifanya, ili tuweze kuepukana na kumkosea katika mazingira hayo, tuweze kutimiza wajibu wetu vema, tuweze kufanya kazi zetu vema, tuweze kutumia uongozi wetu vema. Hapo ndo unamuomba Mungu usinitie majaribuni, kwa sababu unaitumia vema nafasi ulionayo kutojiingiza katika majaribu wewe mwenyewe au kuepuka nafasi za dhambi. Basi tuombe Mungu aweze kutujalia kutambua kuwa sala ni maisha na sio kutamka maneno tu, na tuitafakari vema sala kila tunaposali, hasa hii ya Baba yetu, itujalie kutuonyesha mazingira gani tutakayosali vema kumtukuza Mungu na kuendelea kujipatia yale neema tunazohitaji kutoka kwake. Tumsifu Yesu Kristo milele. Amina. Umekuwa nami Padre Eric Muganyizi Mtasingwa kutoka Jimbo Katoliki la Kayanga. Mungu awabariki sana.